Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Simba nakuomba hapa duniani. Asante sana. Ebwana, naomba nisikilizane kidogo. Huyu bwana nini amewaandalia? Na msikilize kwa makini. Je, nyie mliobaki hapa mtapata mafuta mpaka saa ngapi? Sikiliza kutoka kwa Simba.
Wana Kahama, mambo vipi? Kwanza nashukuru sana kwa upendo wenu mkubwa, lakini tuwaambie tu kwamba hili zoezi linaendelea
Bana, msanii Diamond Platnumz ameweza kutoa mafuta na kupitia Rick Media pamoja na Bingo Online TZ unaona vitu vingi sana hapa na kuna maagizo ambayo anatoa.
sasa hivi, tunamaliza, lakini tunarudi tena na nyingine narudi tena hapa, na timu nzima.
Msikilize hapa, then I'll back to you, then tutakuwa na exclusive fupi na msanii Diamond Platnumz.
Zoezi linaendelea kuwekea watu mafuta mpaka mimi nikimaliza au kabla sijamaliza, au vipi? Si tuko sawa? Na kengine hata wakati mimi natoka, wengine wataendelea kuwekewa pia mafuta. Zoezi linaendelea sasa hivi, naenda katika ofisi za Tigo, kutoka ofisi za Tigo tunaelekea katika chuo cha afya kuona ndugu zetu wengine, lakini zoezi linaendelea. Nikitoka huko narudi tena huku, tunaendelea zoezi letu, na kesho kama kawaida tunakutana pale uwanja wa Taifa kwa sababu ya kuwasha rasmi Wasafi FM 106.3 ambayo sasa inakuwa inasikika live kutoka hapa Kahama, au vipi? Nashukuru.
Bana, mapokezi tu ya Diamond Platnumz si mchezo, mapokezi yamekuwa makubwa sana, lakini kuna na exclusive na Diamond.
Lakini zaidi niwaambia kwamba niwakumbushe kama usiku leo tuna pre-party pale Nzengo kwa wale ma VIP wanaweza kafika pale tukapiga piga picha na nini, nawakaribisha pale Nzengo usiku.
Bana Diamond, mambo vipi?
Yes, naambia mambo vipi?
Mapokezi ya Kahama unaonaje?
Mapokezi makubwa sana. Unajua kama mimi ni kama nyumbani, kama Mwanza, si eti kama like niseme kama nyumbani, najiona kama nipo Tandale nikiwa kama. Mapokezi makubwa.
Watu wanataka kujua bodaboda zimekuwa nyingi sana, mmetumia kama kiasi gani kuhakikisha kwamba kila mtu anapata mafuta full tank?
Hiyo Wasafi Media wanajua nitauliza eti najua kuna budget maalum, lakini sometimes unajua sio mbaya ku extend kidogo kwa sababu ya kuwafanyia watu.
Okay, lakini Diamond, tunasikia wewe uliwahi kuuza mafuta
Wakati niko pale nilikuwa nakumbuka mbali sana, kwa sababu mimi zamani nilikuwa nauza mafuta. Kwa jamaa kata anaelekeza, nikamwambia usijali, mimi naelewa kwa sababu nishafanya shughuli. Na wao sasa hivi wanafanya hizi shughuli, una set number pale, lakini si zamani unabidi control kwa mkono wako. Yaani ukiwaambia 50,000 yasipitiliza, akipitiliza umegombana na bosi. Kwa sasa hivi kidogo wana urahisi, wanaweza namba tu pale.
10 full tank, na tumezungumza na bodaboda amesema akijaziwa full tank anapata 100,000 katika mzunguko wake wa kila siku akijaziwa full tank. Kuna watu 1000 wanajaziwa hapa, it means wanazalisha zaidi ya milioni 100 ambayo mnawazalishia. Hii ni fursa kiasi gani kutoka kwa Diamond na Wasafi kwa ujumla?
Hii ni fursa kubwa ambayo mimi ninachosema lazima tuangalie vyanzo vyote ni nini. Chanzo cha haya yote ni watu kuanza kunisupport katika mziki. Nimeanza sanaa baada ya kupata mziki, watu wamenisupport sana, tukaenda taratibu tukaanzisha lebo. Lebo sasa hivi tumefungua chombo cha habari ambacho sasa kinawezesha watu. So na maana mimi napenda watu wachukue swala langu la mziki very positive. Mimi sipo katika mziki kwa sababu ya kujionyesha ni bora kuliko mwingine, sipo kwa sababu ya kuonekana mimi ni mtu fulani. Ila naona tu kama kijana natumia nafasi niliyoipata Mwenyezi Mungu anibariki ya kuimba na support ya watu kutengeneza ajira na kutengeneza namna na kiasi gani vijana wenzangu tunaweza kujikomboa katika maisha. Nafikiri hicho ndio cha muhimu sana, na kutengeneza heshima na sifa kubwa katika nchi yetu. Yeah.
Baada ya